Wa innal qalba la yahzan, macho ni yenye kutokwa na machozi na nyoyo ni zenye kuhuzunika. Namna Waislamu tunachezea wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wangapi tunaswali Ijumaa mpaka Ijumaa? Wangapi tunaswaliwa tumeketi maskani? Hili swala Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, awwalu ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyamati min amali salatu, amali ya kwanza itahesabiwa siku ya kiyama ni swala. Swala ambayo kwamba Mtume alifungia safari ya Isra wal Mi'raj, wala Jibril hakushuka na swala kama alivyoshuka na saum, wala Jibril hakushuka na swala kama alivyoshuka na zaka, wala Jibril hakushuka na swala kama alivyoshuka na jihad, wala Jibril hakushuka na swala kama alivyoshuka na ibada nyinginezo. Hii ibada ya swala ilimlazimu Mtume sallallahu alaihi wasallam aifungie safari rasmi mpaka mbele ya Allah akakabidhiwa sala. Tuko wapi na wasia wa Mtume? Ahibati fillah, miongoni mwa amali za kuchunga ndani ya haya masiku, chunga swala tano kwa jamaa katika majumba ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ukiweza kuipata takbiratul ihram, falyatanafasil mutanafisun, na washindane wenye kushindana. Haya ndio mambo ya kushindania. Leo tuko duniani, leo tuko juu ya mgongo wa ardhi, kesho tuko matumboni mwa ardhi. Hatujui amali gani ambayo kwamba itatufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Miongoni mwa amali za kufanya, ahibati fillah, ukiweza kufunga funga, ukiweza kufunga siku zote tisa funga, maadamu itaingia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna katika masiku amali nzuri inapendeza kwa Mwenyezi Mungu kama mja kumwabudu Allah katika haya masiku. Na wala Mtume hakuja na istithna, hakuja akavua saum akasema illa saum, la. Na ikiwa Mtume hakuja na istithna ila an taquma saa, mpaka kiyama kitakaposimama, hakuna ambaye kwamba atavua saum katika al-amalu salih. Ukiweza kufunga funga, ikiwa hutoweza kufunga siku zote tisa, alal aqal usikose kufunga siku ya Arafa, pamoja na kuwa ni sunna, pamoja na kuwa ni saumu ya sunna. Ikiwa hutoweza kufunga siku zote tisa, nitakuhusia usikose kufunga siku ya Arafa, fadhila yake ni kubwa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, siyamu yaumi Arafa ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qabla wa sanata allati ba'da. Funga ya siku ya Arafa ni sababu ya mimi na wewe kufutiwa madhambi miaka miwili, mwaka kabla na mwaka baada. Nani asohitajia kifutio cha madhambi? Sote twamkosea Allah, ni stara ya Allah ndio inatustiri. Tumwombe Mwenyezi Mungu kama alivyotustiri duniani atustiri na kesho akhera. Sote twahitajia msamaha wa Allah, basi ala alaqal usikose kufunga siku ya Arafa, ndugu yangu Muislamu. Miongoni mwa amali za kufanya, inuka qiyamul layl, inuka ibada ambayo kwamba Mtume alihusia, wasallu bil-laili wan-nasu niyam, na swalini usiku na ilhali watu wamelala, bali swalini usiku ilhali watu wako kwenye maasiya. Soma Qur'an, jiwekee katika hizi siku 10, ala alaqal hitimisha Qur'an walau marra, japo mara moja. Kila siku soma juzu 3. Siku 10 zimemalizika, umehitimisha kitabu cha Allah Azza wa Jalla katika masiku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anapenda sana kuabudiwa. Katika haya masiku.
Tumdhukuru sana Allah, tumtaje sana Allah. Na naam, salafu saleh walikuwa wakikithirisha mno kumtaja Allah katika haya masiku. Kuna takbir ambazo kwamba zinaanza tarehe 1 ya Dhul-Hijjah, na kuna nyingine ambazo kwamba zinaanza alfajiri ya siku ya Arafa mpaka alasiri ya mwisho ya katika ayamu tashriq. Tarehe 1 Dhul-Hijjah yatakiwa tuanze kutaja Allah, ukiwa barabarani, ukiwa ndani ya gari, ukiwa nyumbani, kila mahala tumtajeni Allah azza wa jalla. Alikuwa akitoka Abu Huraira na Ibn Umar, walikuwa wakielekea sokoni, wanaanza kumtaja Allah, kisha waloko masokoni pia wanaanza kumtaja Allah azza wa jalla. Wadhakirina Allah kathira wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, wenye kumtaja Allah sana kwa wanaume na wanawake, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amewaandalia msamaha kwa teleza zao na malipo adhima wale wenye kumtaja Allah azza wa jalla. Haya masiku ulimi wangu na wako uwe maji maji katika jambo zima la kumtaja Mwenyezi Mungu. Hebu tupunguzeni mazungumzo ya kimaskani, tutumieni ulimi wetu kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla. Katika haya masiku na wale ambao kwamba watakuwa katika saumu, ukiweza kuleta tende msikitini, ukiweza kuleta vitu vya kufungulia msikitini, usibakie nyuma katika khairat. Fikiria kwenye akili yako, nifanye jambo gani katika haya masiku. Katika haya masiku jiwekee kila siku unamtizama maskini wa Allah kwa jicho la huruma, hata kama ni shilingi 200 kila siku, kwa siku 10, kila siku nampa maskini huyu shilingi 200, wa pili shilingi 200. Haujui kitu gani itakusaidia mbele ya safari. Ahibati fillah, twakumbushana tena kwa hadithi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ma min ayami al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, hakuna katika masiku matendo mazuri inapendeza mno kwa Allah kama mja kumwabudu Mwenyezi Mungu katika haya masiku ambayo kwamba twajiandaa kwenda kuingia ndani yake. Wa akhiran walaysa bi akhir. Na mwisho kuna agizo kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mwezi unapoandama wa Dhul-Hijjah na magharibi ya leo ndiyo magharibi ambayo kwamba tutizamia kutizama mwezi, na kuna wale ambao kwamba wana nia ya kuchinja, wamsikize mtume wao anawaambia nini sallallahu alaihi wasallam. Anasema, idha raaitum hilala Dhul-Hijja wa arada ahadukum an yudhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi, mmoja wenu akiwa na nia ya kuchinja, kwa sababu hii idi ni idi ya kuchinja, fasalli lirabbika wanhar. Yeyote miongoni mwenu ambaye kwamba atakuwa ana nia ya kuchinja idi hii ya udhiya, basi mwezi unapoandama tarehe 1 Dhul-Hijja inapoingia, yatakiwa awe ni mwenye kujizuia yafuatayo: hafai kunyoa nywele zake, hafai kuchukua nywele zake zozote za mwilini, na wala hafai kukata kucha zake. Mpaka lini? Mpaka atakapochinja udhiya. Siku za kuchinja ni siku ya Idi, yaumun nahar, na siku tatu baada ya Idi, ayyamu tashriq. Kuna wengine ambao kwamba wanachinja siku ya Idi, na hii ni bora, utapata kufanya amali nzuri katika ayyamul ashr. Wengine watachinja katika zile siku tatu baada ya Idi, siku ya mwisho kabla jua halijazama. Basi baada ya kuchinja ndiye utaruhusiwa ima kunyoa ama kukata kucha zako.
وفي هذا كفاية لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بآياته وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان، وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه